Salimu tena katika jina la Yesu. Sijenge usipokuwa mtu wa tofauti katika ulimwengu wa sasa, utaishi kwa shida sana katika dunia hii. Haleluya! Dunia ya sayansi na teknolojia, dunia ya wasomi, elimu nyingi zimeinuka. Nataka nikwambie, usipotafuta kuwa tofauti kwenye maisha yako, utaishi maisha ya shida, hautakuwa na kibali maishani mwako mpaka uamue kuitafuta tofauti. Haleluya! Unaweza ukasoma ukasema nikipata degree labda itakuwa tofauti. Nataka nikwambie wenye madigrii wamejaa mtaani, wako wengi, anatafuta mtu mwenye tofauti. Wote mna degree, lakini yuko mtu mmoja ambaye ndani yake ipo tofauti. Bwana anamtafuta ili aweze kumtumia. Oh, haleluya, haleluya! Mungu anatafuta wainjilisti, lakini nataka nikwambie kuna maelfu ya wainjilisti dunia nzima. Dunia nzima imejaa wainjilisti. Nataka nikwambie watu wenye elimu, walimu wamejaa, wachungaji wamejaa. Unasema nataka nijue lugha ya Kichina, nijue Kiingereza, wanaojua Kiingereza wamejaa, lakini anatafuta mtu mmoja ambaye anaweza kawa na kitu, lakini ndani yake mtu akitazama wanaiona tofauti. Oh, haleluya, haleluya! Hadi mchana nataka nikueleze jambo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaotakiwa kuwa tofauti katika ulimwengu huu ni watu waliompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Haleluya, haleluya! Kwa sababu sisi tunaye Mungu wa tofauti. Haleluya! Tunaye Mungu ambaye hajazaliwa na mtu, hajatengenezwa na yeyote. Ni Mungu ambaye alikuwepo kabla dunia kuwepo. Mungu yuko ndani yetu. Tukitaka tofauti, tutaipata kwa watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka kupata mfanya biashara wa tofauti, lazima awe mfanya biashara aliyeokoka. Sema amen. Tukitaka tumpate mwimbaji mzuri, waimbaji wote duniani wenye sauti nzuri, apatikane kanisani. Oh, haleluya! Tukitaka tumpate kijana wa tofauti, vijana wote wa duniani, tusimpate kijana wa tofauti, lakini apatikane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mwelewe vizuri. Ngoja nikupe habari ya Yusufu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa ni kijana mdogo. Biblia inasema alikuwa ni kijana mdogo, lakini Yusufu alitafuta tofauti katika maisha yake. Haleluya. Haleluya. Alitafuta tofauti alipokwenda kwenye nchi ya Misri. Alipofika pale Misri, ndugu zake wamemuuza. Alipofika pale, Wamisri wote wakasema hatujawahi kuona kijana wa tofauti kama huyu. Haleluya! Wacha Mungu wote, ukiwa mcha Mungu lazima itaonekana tofauti maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapelekwa kwenye nyumba ya Potifa, akawa houseboy pale. Houseboy, kazi ya chini kabisa, kazi isiyokuwa na heshima. Lakini pamoja na kazi isiyo na heshima, walimwona Yusufu ni wa tofauti. Oh, haleluya! Kila aliyemtazama alisema huyu kijana sio kijana wa kawaida. Tunaiona nguvu ya Mungu ndani yake, tunaona uweza, tunaona utakatifu, tunaona utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akafanyiwa zengwe, akafanyiwa fitina. Mke wa Potifa alipomtazama, mke wa Potifa.
Wa Mungu uliyeko hapa, ukitaka utembee kishujaa, ukitaka utembee kwa ushindi maishani mwako, itafute tofauti. Ukitaka kuwa mke mzuri kwa mume wako, haleluya, wanawake wazuri wako wengi, si kama unaelewa, wanawake warembo wako wengi, wenye mashepu wako wengi, wenye sura nzuri wako wengi, Annastazia, watu wasione nguvu za Mungu zinatoka ndani yao. Haleluya, haleluya. Watu hawana appetite ya kwenda makanisani leo. Mtu asikimbia, kumbuka kitu kiliamua kilinivutia mimi kwenda kanisani. Nikupe siri sasa. Kabla ya magonjwa ambacho kilinivutia kwenda kanisani, mdada mmoja alikuwa mwimbaji, alishakuwa marehemu, anaitwa Josephine. Dada yule alikuwa anaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Alikuwa akianza kuabudu, nilikuwa nakwenda kwenye ile kanisa, sina wokovu, kwa sababu yake nilikuwa naenda. Akisimama kuimba, nazisikia nguvu za Mungu zinashuka ndani yangu. Hata kama nilikuwa mgonjwa, naanza kusikia mwili wangu unapata shida. Nasikia nguvu za Mungu zinatembea ndani. Nasikia kuna vitu vinafanyika. Nguvu ya Mungu inatoka yule dada. Sijaokoka. Naenda kwa sababu yake tu. Haleluya. Haleluya. Ukitaka watu Sunday school waje, wajae kanisa English service. Kanisa lijae. Wapatikane watu wenye huduma ya English service ambao iko tofauti ndani yao. Wakisimama kuhubiri, tunaiona nguvu ya Mungu inatembea. Wakisimama kuhubiri, tunaona mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea. Hata aliyeko nyumbani, ataamka saa 9 usiku, anahakikisha yuko kwenye ibada, anasema nisije nikapitwa na zile nguvu za Mungu za English service. Haleluya. Haleluya. Wangapi wananielewa? Kila mtu anasema sichelewi kanisani, nisije nikachelewa sifa. Nataka niwahi sifa na kuabudu. Atakimbia kuja hapa, anasema nachelewa kipindi cha kusifu na kuabudu. Mtu anaweza sisemei hapa makanisa yote, mtu anaweza akaamua anakaa nyumbani alikae mpaka sifa iishe. Kaenda saa 5, saa 5, mchungaji akaribia kusimama ndo anaenda. Anaona kusifa ni kuchosha tu, anachoka kusimama. Lakini kama nguvu ya Mungu ipo, hata kama ukisifu masaa mawili, watu wanaendelea kucheza, wanaendelea kuimba, wanaendelea kuruka. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea. Si kama unaelewa? Kanisa la kwanza, kanisa la mitume, kulikuwa hakuna watu ambao wanakosa kanisani kila Jumapili. Biblia inasema walikuwa wanakwenda kwenye ibada siku tatu kabla ya siku ya ibada. Tangu Ijumaa kanisani wanasubiri ibada ya Jumapili. Wamejaa kiu, wamejaa njaa ndani yao, wanasubiri Bwana washibishe. Hiyo hali imekwenda wapi kanisa la leo? Napaswa tumrudie Bwana, turudishe hadhi ya kanisa. Kanisa limepoteza hadhi leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa tofauti. Natamani kuwa mtu wa tofauti. Sitamani kuwa mwanamke tu. Natamani kuwa mwanamke wa tofauti. Katika ulimwengu miongoni mwa wanawake wachache ambao watakuwa tofauti, na mimi Annastazia natamani niwe mwanamke wa tofauti. Katika wake za watu walioolewa wanaitwa ni wake za watu, na mimi natamani nisiwe mke tu wa mbele, lakini mke wa tofauti. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimekuwa mchungaji. Sitamani kuwa mchungaji tu wa kawaida. Nimepania na mimi nakuambukiza hiyo roho. Sitakuwa mchungaji wa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii, zamani sisi nakumbuka tulikuwa tunakesha kanisani kwetu, tulikuwa tuna mikesha miwili kwa wiki, Jumanne na Ijumaa.
Mkesha unaanzia saa 4 mpaka saa 9. Siku ya Jumanne watu wanatoka kanisani wanaenda kazini. Siku ya Jumatano mara mbili kwa wiki, kuanzia saa 4 mpaka saa 9 tulikuwa tunakesha. Kajiuliza leo siku ya Ijumaa tumepiga mbio, tumetangaza kwenye mitandao Facebook, si wapi kuna mkesha mzuri, tumehangaika. Njoo Ijumaa watu waliokuwepo hapa usiku, mkesha wa masaa mawili, watu wamelala nyumbani na wake zao. Na wapa pole, haleluya, na wapa pole. Nawaambia kuna nyakati zinakuja zitawatoa nje. Mtakaa pembeni tu, ziko saina, mtakaa pembeni. Utake usikake, utaka, yani ule mfumo utakuondoa. Unalala nyumbani masaa mawili. Uko serious kabisa, unalala na usingizi unapita na shuka unajifunika. Are you serious? Oh, hallelujah. Lakini wanayejua tofauti, tulikuwepo hapa, tulimsifu Bwana, tuliimba, tukamwabudu, tukaomba, tukamshukuru Mungu, tukaenda tukalala nyumbani, tukaamka asubuhi leo tunadunda. Haleluya. Haleluya. Endelea kulalia hilo godoro lako la 2 kwa 3, si la 6 kwa 6, si 7 kwa 9, utajua mwenyewe. Lakini atakutangazia ya kwamba unakuja wakati mfumo utakutema. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili za kupigwa pigwa mgongoni zinapitwa na wakati. Injili za siku za mwisho zinatakiwa ziwe injili hizi. Maneno magumu ndio yanampeleka mtu mbinguni. Biblia inasema njia ya kwenda mbinguni imesonga, na waendao wanapita kwenye njia nyembamba. Nafikiri wokovu ni lele mama. Njia ya kwenda wokovu ni nyembamba. Biblia inasema imesonga. Nimechoka, lakini nakwenda kwa sababu apewe hela, sijui afanye nini. Unapoteza muda, vuguvugu hawaendi mbinguni. Watu walioamua, haleluya, walioamua wakasema liwalo na liwe, nilale njaa, nimeamua kwenda mbinguni. Wanakwenda iwe mvua iwe jua, wanakwenda. Na Mungu anawatafuta watumishi wa Mungu, wainjilisti wa tofauti kama mimi. Injili ninayoitoa ni ya tofauti. Mimi natafutwa na Bwana. Wewe ichukie, penda injili ya watu wengine, lakini mimi natafutwa kwa sababu injili yangu ni unique. Hautashangilia kama injili zingine kwa sababu hii ni injili ya tofauti. Lazima ikugonge tu. Utake usitake lazima ugongwe. Unless otherwise usimame vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba, muulize jirani yako unaomba. Uliza jirani yako unaomba. Mara ya mwisho kufunga ilikuwa lini? Muulize. Mwambie mara ya mwisho kufunga masaa 12 ilikuwa lini? Muulize. Mwambie mara ya mwisho kukesha ilikuwa mwaka gani? Muulize. Mwambie kama ni hivyo mfumo unakutema. Mwambie kama ni hivyo mfumo unakuweka pembeni. Oh haleluya. Oh haleluya. Walio rohoni wananielewa. Walio rohoni wananielewa. Waenda mbinguni wanaelewa. Waliokania wananielewa. Oh haleluya.
Wenzio dunia tumeshaiona takataka, wewe unaikumbatia dunia. Hakuna jipya, hakuna jipya. Oh, haleluya! Hakuna jipya, yote yalikuwapo, ni ushamba wako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuwa na ndoa Suleiman alikuwa na wanawake wangapi? Mwanandoa champion Suleiman alikuwa na wake wangapi? Mia ngapi? Alikuwa na wake wa mia ngapi? 700. Wewe? Alikuwa na wake mia ngapi? 300. Na masuria wangapi? Jumla ngapi? Huyo konkodi wa ndoa alionja wanawake wa kila namna. Akaonja mwanamke wa kwanza mpaka mwanamke wa 300. Akaona watoshi, akaongeza 700, wakawa 1000. Anakuambia ni ubatili mtupu. Na mwanamke yuko anabembeleza ndoa. Siendi kanisani, mume wangu atakuta chakula hakuna. Suleiman alikuwa na wanawake 700, 1000, akasema ni ubatili mtupu. Wewe kamoja kana kuchetua, shamba unakusumbua. Haleluya. Haleluya. Walikuwepo mabilionea wakina Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa bilionea. Kama ni mfanyabiashara mkubwa alikuwa ni Ibrahimu. Kama ni mfugaji mkubwa alikuwa ni Ibrahimu. Alikuwa na dhahabu, alikuwa na almasi, alikuwa na tanzanite, alikuwa na madini yote. Biblia inasema alikuwa na kila kitu. We mtaji wako shilingi ngapi unatubabaisha? Lakini alimcha Bwana. Ibrahimu pamoja na ubilionea wake hakuacha kumwabudu Bwana. Alikwenda kumwabudu Bwana pamoja na utajiri wake. Alikuwa tajiri, hakuna kufanana naye. Utajiri wako shilingi ngapi? Barikiwa mamangu. Wewe una shilingi ngapi? Nataka uende mbinguni. Haleluya. Duniani ni wapitaji, ameimba Manoti. Duniani ni wapitaji, sauti ya Injili wameimba. Ni wapitaji na wasafiri. Hakuna kinachosalia hapa. Wewe tafuta hela. Leo ukilala vyote vinabaki hapa. Si kama unaelewa. Haleluya. Pointi ya tatu ilikuwa ni nini? Pointi ya tatu, uaminifu, maombi. Ya tatu, utoaji wa sadaka. Ukitaka kuwa mtu wa tofauti kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa ni mtu mtoaji. Sema mtu mtoaji. Sema mtoaji. Kama unasinzia, amka katembee nje alafu urudi. Unapitwa. Sema mtoaji. Haleluya. Soma kwenye Biblia. Yeyote ambaye alikuwa anaonekana, tunamsoma kwenye Biblia, anaonekana alikuwa ni watu tofauti, ni wale ambao walikuwa wana uwezo wa kutoa sadaka. Pima uwezo wako wa kutoa sadaka. Uwezo wako wa kutoa in general. Ninapozungumzia hapa vijana mtoage michango ya harusi, ni kwa sababu roho ya kutoa haimo ndani yao. Lakini mwenye roho ya kutoa ndani yake atasema nimesikia kaka fulani anaoa, dada fulani anaolewa. Anasema mchango ni shilingi 10,000. Siwezi nikakosa shilingi 10,000 mimi. Ndani yake amejaa roho ya kutoa.
Lakini makanisani wamejaa watu wachoyo, wa binafsi, hela ni za kwao, hawezi kutoa kwa ajili ya mwingine. My friend, baraka utazisikia. Kuwa na moyo wa kutoa kwa watu. Toa kwa watu wenye shida, wahitaji, toa. Unamwona ndugu yako yuko hapa ana upungufu, toa kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Ukitaka uendelee kukumbatia umasikini, endelea kuwa mchoyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Wangapi wananielewa? Viwango vyako vya kutoa sadaka kwa Mungu vikoje? Fanya mahesabu ya matumizi yako kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi, afu linganisha na sadaka unayotoa Jumapili. Ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote waliokuwa na roho ya kutoa, maisha yao ni ya tofauti. Wewe endelea kutoa kwa Bwana, haijalishi ni kwa muda gani, lakini lazima maisha yako yatofautishwe na mtu asiyetoa. Lazima. Hamwezi mkafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilisema Ijumaa, nikasema, nikatoa mfano huu. Kama una roho ya kutoa ndani yako, watakuwa mabinti wengi kanisani, na mabinti wote 25 wataolewa wote. Haleluya. Tutaziona ndoa 25 kanisani hizi hapa. Lakini kuna ndoa tutaiona tofauti kwenye ile ndoa, kwa sababu yule mwanandoa ametafuta tabia za kuwa tofauti. Sio ndoa tu, ila kuna ndoa ya tofauti. Na ndoa ya tofauti hatuwekti, ni automatic. Watu hawajaambiwa ila wanaona. Haleluya. Tutakuwa wafanyabiashara wengi kanisani, lakini kuna mfanyabiashara mmoja yeye atakuwa ni wa tofauti. Haleluya. Wakimtazama watu hatawajaambiwa na mtu, lakini wakimwangalia wanasema huyu mama ni wa tofauti, huyu baba ni wa tofauti, hawezi kufanana na wengine. Itakuwa tofauti. Tutakuwa wainjilisti wengi humu kanisani, wengi waliotangazwa na ambao hawajatangazwa, tutakuwa wote wainjilisti. Haleluya. Lakini mwinjilisti mwenye tofauti, watu watasema wainjilisti ni wengi, lakini yule jamaa ni kiboko. Oh, haleluya. Tunaweza tukawa wazee wa kanisa wengi hapa kanisani, wote ni wazee wa kanisa, tuko hapa tumewekewa mikono wote, lakini kuna mzee wa kanisa watu wanamuelewa sana. Haleluya. Hawamwambii lakini wanamuelewa. Kwa nini? Iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nikutie moyo uliyeko hapa. Wewe usiangalie nina kipaji, nina karama, sina huduma, sina nini. Wewe muandame Bwana tu. Na sauti yako hiyo hiyo ulionayo kama ya kwangu, ukiitafuta tofauti, ukisimama hapa kuabudisha, watu wanatambaa. Barikiwe. Watu wanatembea wanatambaa kwa sababu nguvu za Mungu zimeshuka. Nguvu za Mungu haziangalii sauti. Nguvu za Mungu haziangalii uzoefu.
Mimi na kipaji nimezaliwa nacho hiki kipaji. Hata watu kina Diamond wana vipaji. Wana vipaji, wakina Zuchu wana vipaji. Wanavyo. Usitutishe na kipaji. Tunatafuta nguvu za Mungu kwako. Hatuangalii kipaji, tunaitafuta nguvu ya Mungu kwako. Oh, mimi sijasoma, nilishia la pili, hata siwezi kuhubiri. Aliyekwambia tunaangalia shule nani hapa? Tafuta mafuta. Haleluya. Tafuta mafuta. Wasomi watakaa chini, unawaambia ketini niwafundishe. Darasa la pili limejaa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kaa chini, chukua daftari na kalamu nikufundishe. Chezea wewe. Barikiwe binti yangu. Yesu asifiwe sana. Watakuja maprofesa, utawaambia sogeni viti vya mbele, sina sauti kubwa. Kwa nini? Umejaa. Mimi na maono ya kwenda kuhubiri nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko nakusikiaga huko nje, huko Ulaya si wapi. Kabla sijafa lazima nikahubiri huko. Sasa niambia mchungaji, Kiingereza chenyewe hujui. Hao wazungu wanakujaga hapo na wakalimani, sio wanakujaga nao. Injili nitakayopiga wazungu wenyewe watabebwa. Si unaelewa? Ya Kiswahili hiki hiki watabeba kwenye ambulance. Hiyo nguvu itakayoshuka hapo sio ya kawaida. Nimejua siri ya Bwana kwamba nikiyataka mafuta ya Bwana naingia magotini na yasaka mafuta, nikiyapata nayachukua, nasimama nayo, napiga injili mpaka watu wanakubali. Sibabaishi kwa chochote, sibabaishi na chochote. Chochote kile sibabaishi. Nimejua tu siri. Mimi nikiambiwa nitafanya huduma Jumapili, mfano naomba nafanya huduma Jumapili leo, kuanzia Jumatatu hiyo nasema sitakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, sitakula. Nitakuwa nakula jioni. Siku ya Jumapili ndio natokea. Hii huduma ya leo nimeambiwa ghafla kwa sababu ya afya ya mchungaji haikuwa nzuri. Nimeambiwa ghafla hapa, sijachukua gharama kubwa kuomba hii unaiona. Bwana Yesu asifiwe. Sina mchezo, sina mchezo. Haleluya. Sina mchezo. Kwa habari ya Mungu sina mchezo. Unanifahamu? Mume wangu mwenyewe ananijua, hana shida na mimi. Nikijua na huduma, nimejua kwenda kuyatafuta mafuta mahali alipo. Usingizi kwa heri, chakula kwa heri, namtafuta Bwana. Kuja umejilia maugali yako wiki nzima na mihogo wiki nzima, kuja kuzungumza nini hapa? Kuja kusema nini? Ni heri nisifanye huduma kabisa, sifanyi, sitaki aibu hiyo. Ni heri nisifanye. Njoo uimbe, siimbi sijaomba. Sisubutu kushika mic kuimba, sijaomba, siimbi. Mchungaji anaelewa. Hii taarifa amenipa kama siku mbili. Yeye mwenyewe anajuaga. Namkataliaga, naambia sisimami baba, sisi. Simama tunaambia sisimami. Atapigia simu mtu mwingine atasimama, ila sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bora tuje tuimbe, tusifu, tucheze, tufunge ibada tuondoke, kuliko nisimame hapa niwape watu matango poli. Sitaki. Ukipewa nafasi ya kusema madhabahu, madhabahu, madhabahu iogope. Haleluya. Iogope madhabahu. Ukija hapa unaimba, njoo kwa hofu, jiulize mara mbili mbili, katika wiki hii nimemtafuta Bwana. Glory, njoo uimbe. Glory, umeomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeomba?
Ni heri uambie samahani, siko sawa, naomba nitaimba siku nyingine. Mtu mwenye hekima. Madhabahu sio ya kuizoelea tu kama sokoni. Ni kiongozi wa ibada. Unajua Joyce, leo Jumapili ndio utaongoza ibada. Joyce, chai weka pembeni, njoo uongoze, umefunga, utamwona Bwana katika hiyo huduma yako. Sio nakuja hapa tu Dennis, Joyce, hebu simama basi leo. Naona Salumu hayupo, sawa. Tusimame, haleluya. Tunaziona nguvu zako, lakini sio wewe mwanangu naombaga. Haleluya. Hatutafuti nguvu za mtu, hatuangalii ucheshi wa mtu, tunazitafuta nguvu za Mungu. Haleluya. Katibu, ukija hapa kutangaza, unasema leo ni zamu ya Mama Neema kutangaza. Katibu msaidizi, mnampa taarifa mapema. Mama Neema, utasimama kutangaza, lazima ujiandae. Kila mmoja kwa nafasi yake. Ukisoma matangazo hapa, unasoma kwa upako kama katibu wetu pale. Tunaona mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye matangazo. Kabla mchungaji hajasimama, tunaanza kuhudumiwa kwenye matangazo. Kabla mchungaji hajaongea, tunaanza kuponywa kwenye sifa. Kabla hakijafanyika Sunday school, tunaanza kupokea uponyaji wetu. English service, watu wanapokea. Hilo kanisa utaona watu wanakuja kwa wingi wao, kwa sababu kila anayekuja anahudumiwa, kila anayekuja anaguswa. Haleluya. Lakini tukiwa wavivu wavivu, watu wa kujisukuma, tunafanya tukijisikia, tuna visingizio vingi. Mara oh mume wangu, mara oh mtoto wangu, mara oh shamba langu, mara oh duka langu, hakuna kitu. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo siku moja anakwenda kwenye kazi zake za Injili. Anatokea mtu anamwambia Paulo, usiende huko, utateswa. Watu wamejipanga Paulo, wanataka kukuua, usiende huko. Paulo anasema toka, ondokeni kwangu hapa. Nasema kuteswa, mimi niko tayari hata kufa. Haleluya. Haleluya. Ondoa excuse kwenye maisha yako. Ondoa dharura kwenye maisha yako. Punguza dharura, hazitakufikisha popote. Dharura zinakuchelewesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toaji wa sadaka. Haleluya. Leo tutaangalia pointi nyingine. Ukitaka kuwa mtu wa tofauti, unatakiwa mtu wa namna gani? Pointi nyingine ndio nimekwisha kuizungumza sana. Bidii. Bidii. Bidii katika Mungu. Soma Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8:17. Soma hapo. Ukitaka kuwa mtu wa tofauti, lazima uwe na bidii.
Yes. Mithali 8:17, Biblia inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Neno ambalo tumelizoea. Nawapenda wale wanipendao na hao wanitafutao kwa bidii wataniona.
Kumtafuta Bwana kwa bidii. Tunaposema kumtafuta Bwana, tunamtafuta Bwana kwa sababu tuna haja naye, si ndio? Tunatafuta Bwana kwa sababu tuna haja naye, si ndio? Kuna mtu ambaye hana shida na Mungu hapa? Yupo? Kila mtu anamhitaji Mungu, si ndio? Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakao niona. Viwango vyako vya kumtafuta Bwana. Watu wamekariri kumtafuta Bwana ni kwenye maombi tu. Maombi ni sawa, lakini unapomtafuta Bwana maana yake una shida akusaidie. Unamtafuta. Unapokuja kwenye ibada maana yake una shida. Mchungaji ameongea kitu cha msingi sana hapa. Akasema huo uvivu unaofanya huo, unajisikia kwenda au kutokwenda, unaamua, utakuletea madhara. Yaani mtu anajua kabisa mimi nawindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua kabisa mimi nina vita. Anajielewa. Mimi nina vita, mimi nina vita, mimi. Msaada wangu ni Mungu peke yake, anajua. Lakini yule mtu mpaka asukumwe. Sasa unajiuliza, huyu mtu pamoja na vita alionayo, nitegemea kwenye huu mkesha angekuwepo hapa. Hii vita yake anashindaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiuliza hii vita huyu anashindaje hii vita? Sasa hivi kalala nyumbani yuko ana chat na simu. Lakini anataka kuolewa huyo. Anataka kujenga. Anataka biashara, anataka mtoto. Sasa hivi hayupo hapa, amelala nyumbani. Anataka kodi ya nyumba. Tumewaambia njooni tuombe masaa mawili, hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti simameni. Simama mabinti wote simama. Wale hapo kwenye mkesha Jumaa njoo hapa mbele. Kama ulikuwa kwenye mkesha njoo hapa. Nyie mliobaki mlikuwa wapi? Sio kazi. Ndio hao mniumize kichwa, mimi nikaa naomba nafunga kwa ajili yenu. Nahangaika. Natoa nadhiri, natoa sadaka kwa ajili yako. Umelala nyumbani, nikuombee mimi. Ni mabinti zangu wazuri, Mungu awabariki sana. Ijumaa tena mwepo. Wewe endelea kulala. Vijana simama. Vijana wa kiume simama. Wewe kwenye mkesha Ijumaa njoo. Wengine mlikuwa wapi? Kaeni. Wengine mlikuwa wapi? Mlilala. Nikuuliza usiku ule ulikuwa una kazi gani? Mimi nafahamu usiku labda mtu kama ni mlinzi. Yona unalinda wapi? Yona unalinda wapi wewe usiku? Kama ni mlinzi unasema alikuwa analinda usiku, ulikuwa una kazi gani? Unless sema mchawi. Lakini nasema wachawi anaweza kujibadilisha. Kwenye uchawi akawepo na huku akawepo. Basi kama ni mchawi singejigawa, nyingine sura nyingine kaenda kule, nyingine kaja huku. Ndio hao, nendeni. Mungu awabariki sana vijana wangu. Ijumaa tena muwepo. Ndio hao wana shida chungu nzima.
Ni kulialia tu, hawana hela. Unaambiwa muda kutafuta hela. Ijumaa tumeomba hapa, tumevunja, tumeharibu madhabahu. Njoo tuzitafute hela. Wewe umelala nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka kuona mabinti walioamua kumfuata Yesu. Nataka kuona vijana walioamua kumfuata Yesu. Sio wavivu wavivu, wapenda usingizi, wapenda kula. Hapana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaahidi kubadilika? Sababu tu, visingizio tu. Kuanzia huu ni mwezi wa tunamaliza mwezi wa kwanza unaisha. Umejaa sababu, umejaa visingizio. Unatoboaje kwenye hii imani nayoijua mimi, hii imani yenye vita kiasi hiki, unatokaje? Mimi ninavyojua, mtu aliye kwenye imani hii akitaka kutoboa ni mpaka aamue. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata na injili za kudanganywa huko, injili za kwambia pokea kila siku, pokea. Nataka nikwambie hivi, ukitaka utoboe kwenye wokovu ni mpaka uamue. Mabinti wengine kule nje wanaweza kaolewa kirahisi, lakini sio wewe uliyeko hapa. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Ni mpaka uamue. Haleluya. Tunapozungumzia bidii, nataka tumuone mtu ana bidii katika kila eneo. Akaambiwa ni mazoezi, yupo. Akiambiwa ni usafi kanisani, anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nikasikia siku za nyuma kidogo, sasa hivi mambo yashabadilika. Siku za nyuma kidogo, mashemasi wakawa wanalalamika. Anasema kwa kweli hii kazi imekuwa ngumu sana. Tunafanya usafi wale wale kila siku. Watu wengine watu wakipangwa hawaji kufanya usafi. Ni kama wewe ni shemasi. Bwana amekupa heshima ya kuwa shemasi. Halafu haufanyi usafi kanisani. Haupangi viti kanisani. Hiyo laana kuibeba ya nini ndugu yangu? Watu wawili, watu watatu kila siku wanafagia wenyewe. Na kuna mtu ni shemasi yupo humu amelizika. Yaani mpaka watu wanalalamika, jamani tumechoka. Kuna watu hawafanyi kazi kabisa. Kuna mtu tangu amekuwa shemasi, siku zake za kufanya usafi kanisani zinahesabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana bidii, ni mvivu. Katika uvivu huo kuna jambo baya litazaliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine, ukitaka kuwa mtu wa tofauti ni lazima uwe mtakatifu. Lazima uhakikishe unaishi maisha ya utakatifu. Soma Ayubu. Ayubu 1:1.
Biblia inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ishi hapo. Biblia inamzungumzia mtu mmoja anaitwa Ayubu. Nafikiri Ayubu tunamjua. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Maisha yako, mwenendo wako, ukitaka kuwa mtu wa tofauti, ni lazima uhakikishe unaepukana na uovu, unaepukana na dhambi. Dhambi isitajwe kwako, uchafu usitajwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuwa mtu wa tofauti, kimbia dhambi. Dhambi iogope kama ukoma. Ona dhambi ni uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo tuna watu kanisani, anasimama leo, kesho ameanguka. Anasimama mwezi huu, mwezi ujao ameanguka. Tunawataka watu walioamua kuwa mbali na dhambi. Nasema, Bwana we, hakuna mkamilifu duniani. Ayubu alikuwa binadamu kama sisi. Biblia inamsema alikuwa mkamilifu. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Chunguza maisha yako. Kuna watu dhambi inatajwa kwao na wapo kanisani. Wengine ni watumishi wa Mungu, wanasimama wanaimba, wanasimama wanahubiri, lakini dhambi inatajwa. Haya maisha ya dhambi umekataa kuyaacha, ni heri ungeenda huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Huo uchafu unaendana nao, ni heri ungeamua kwenda huko ukaishi huko. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu, bariki mtu wa Mungu, zinaa inatajwa kwao, dhambi chafu. Zinaa inatajwa kanisani. Mtu anazini na kanisani anakuja na kuimba anaimba. Wewe una ujasiri gani? Ujasiri unautoa wapi? Unatoa wapi ujasiri wa kufanya dhambi na unakuja hapa? Tunapozungumzia wokovu tunamaanisha utakatifu. Haleluya. Kuna mambo machafu machafu yanafanyika huko, tunasikia yanafanyika, na kuonya katika jina la Yesu, uache dhambi. Haleluya. Haleluya. Dhambi ni mbaya. Kuna mtu kwa naongea naye, mwanangu mmoja, nikanamwambia dhambi inasababisha mtu asiendelee mbele. Narudia tena, dhambi inakusababisha uende hatua mbili mbele, urudi hatua tatu nyuma. Dhambi. Leo kuna watu makanisani hawazioni baraka za Mungu kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakurudisha nyuma. Ukitaka umwone Mungu maishani mwako, kataa dhambi. Sema dhambi kwangu ni mwiko. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Yusufu, nampenda sana Yusufu napoongelea dhambi. Yule kijana namfurahia sana. Haleluya.
Yusufu anamwambia mke wa Potifa, anamwambia mke wa Potifa anambembeleza. Yusufu ni mtumwa katika nchi ya ugenini, hana ndugu. Anabembelezwa na mke wa Potifa, anapewa ahadi nyingi, anamwambia Yusufu, ukinikubali nitakufanyia hivi. Yusufu anasema, ifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Bwana? Anamwambia mke wa Potifa, ni kweli wewe ni bosi wangu, ni mke wa bosi wangu, ni kweli mimi ni mtumwa nyumbani mwako, ni kweli nina shida nyingi, ni kweli sina pesa, lakini nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Bwana? Haleluya. Dhambi inasababisha umkose Bwana. Leo makanisani, vijana wa baba wa mama wanaangalia picha za uchi, pornography, picha za ngono, wamedownload kwenye simu zao, wanazo, wanaangalia watu wanafanya mapenzi kwenye simu, wanaangalia, wapo kanisani, anaangalia uchafu umejaa moyoni mwake na kichwani mwake. Jumapili yuko hapa na uchafu wake. Ujasiri unaotoa wapi? Hofu ya Mungu hakuna. Leo mtu anafanya dhambi asikii kuogopa. Binti anakwenda kwa kijana usiku kwa siri, anasema hakuna mtu anayeniona. Jasiri anaingia usiku na kijana, wameokoka, wanafanya mambo yasiyofaa. Asubuhi wapo kanisani, wako kanisani, wako humu, wamekuja na uchafu wao, wako humu. Kuna wanaume wako humu, wanafanya uchafu, wako humu, hawana hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu imeondoka kwao. Vijana wanawasiliana ma message ya ajabu. Hapa nikisema niwapokonye simu vijana wote hapa, niwapokonye simu wote niziweke hapa, kuna watu watatoroka hapa, kuna watu hapa watakimbia. Au niwapokonye au nizichukue? Nikisema nichukue simu hapa, kuna watu watakimbia. Simu zao zimejaa uchafu, zimejaa uharibifu, zimejaa kila namna ya ubaya wanazo. Nenda kwenye message utakuta vitu vya ajabu sana. Siku moja nikashika simu ya mtu fulani, siku zamani sana. Huyo mtu nilikuwa namwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwamini, sijawahi kumtilia shaka kabisa. Sijawahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namwamini, nikwambia namwamini namaanisha namwamini. Tulikuwa kwenye mazingira fulani, ikanibidi ile simu yake kuna namna nahitaji kuitumia kupitia simu yake, na yeye amesahau kama kuna mauozo mle kwenye simu, akumbuki. Sasa mimi nachukua simu, nawasiliana, message zinaingia, message zangu nasoma. Sasa natumia simu yake. Kwa hiyo kuna message inaingia. Sasa simu ikiwa moja, wakati mwingine huwezi kujua kama message imeingia line gani. Uko jisomea tu. Basi sina message nini tena hiki? Nikasema siishi hapa. Nitafute kimvuli nikae, nipate habari. Nikatafuta kimvuli na kiti. Nikamwambia endelea kukaa kaa, namtafuta yule mtu. Nitakupa simu yako.
Nikakaa, mtaalamu wa simu niko hapa, vichochoro vyote navijua. Nikasema natembea kwenye hivi vichochoro leo mpaka nigundue huyu mtu wa namna gani. Nilikutana na vitu vya ajabu, nilijuta kuzaliwa. Nilijuta. Nikasema nimekoma kumwamini mtu. Nikasema kuanzia leo nimekoma kumwamini mtu, nimekoma. Sitamwamini yeyote atakaye anayemjua ni Mungu, sio mimi. Kuna watu wana siri humu ndani, ukionyesha siri zao utashangaa. Tumekaa hivi kama unavyotuona na mamaiki tumeshikilia hivi, tuna mambo ya ajabu hujawahi kuona. Ukifunuliwa mambo yetu utakimbia. Ndio wale tunategemea wasaidie watu. Unasema huyu mtu nimekuta uozo wa namna hii, ndio anaongoza wengine, anawapeleka wapi huyu na uchafu wake? Upo hapa, una simu yako unatumia vibaya, kazi yako ni kuchati mapenzi tu, na hujaolewa, ni kuchati na wavulana mapenzi mapenzi, ni vijana kuchati mapenzi kwenye simu zenu. Na waonya katika jina la Yesu, hiyo tabia ife kwa jina la Yesu Kristo. Usiku kucha una chat, unawasiliana na wanaume, mara kijana fulani nakupenda, I love you my honey. Ukome katika jina la Yesu. Nasema ukome katika jina la Yesu. Mchungaji alishawahi kuonya akasema ni marufuku kijana wa kiume kuwa na namba ya simu ya binti, ni marufuku, lakini namba za simu mnazo, mkazifute katika jina la Yesu. Maneno ya vijana, nikikuta namba ya simu au nikakubaini kuna mtu unawasiliana naye nikakukamata, ole wako. Mnatuchafulia kanisa, mnachafua mwili wa Kristo kwa uchafu wenu. Narudia tena, mchungaji alionya tabia ya ukaribu kati ya mwanamke na mwanaume, awe ni mke wa mtu. Yaani mama mchungaji anakuwa rafiki yangu Isaya. Isaya ndo best friend wangu. Isaya, twende tukahubiri Isaya. Nishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Barikiwe mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti rafiki yangu sijui nani sijui wa kiume ndo rafiki yangu, tunatembea tunacheka. Marufuku. Nasema marufuku. Sieleweki. Naeleweka. Simu ya mke wa mtu kwenye simu yako inatafuta nini? Simu ya mke wa mtu kwenye simu yako, namba ya mke wa mtu inataka nini kwenye simu yako? Simu ya mme wa mtu umeing'ang'ania, umesevu simu ya namba ya Salumu ya nini? Biblia inasema na wala tusimpe ibilisi nafasi. Dhambi, hauwezi ukafanya dhambi usipoipa nafasi ile dhambi. Hivi unavyoniona mimi na uchungaji wangu, mimi najilinda. Sisemi mimi na upako na maombi kwamba naweza nikaa niko ofisini na mwalimu wa kiume tunakaa kiti kimoja tunapiga story, hunikuti. Na mnyima shetani nafasi kwa sababu nimeamua kwenda mbinguni. Siwezi kukubali kuachilia nafasi kwenye maisha yangu. Kwa sababu nimeokoka, basi bosi akinipigia simu, mwalimu njoo ofisini. Haya, naingia, rudishia mlango, narudishia, tunaongea na bosi, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi. Sio mimi. Sina mazoea ya kipumbavu kiasi hicho. Sina. Sina. Namwogopa Mungu. Natamani siku moja nimuone Bwana.
Baada ya shida za duniani, baada ya mateso mengi, baada ya maumivu, baada ya utumishi mwingi, baada ya kuchoka, baada ya kulala njaa, baada ya safari ngumu ya Injili, nataka siku moja nimuone Bwana. Nataka siku moja nipumzike. Nataka siku moja Bwana anifute machozi. Sitamani kwenda jehanamu ya moto. Nimemnyima shetani nafasi maishani mwangu. Mnyime nafasi shetani kwenye maisha yako. Dhambi itakuingiza gharama. Gharama ya dhambi ni kubwa. Gharama ya dhambi ni kubwa, mtu wa Mungu uliyekaa mahali hapa. Ni heri ungekaa mbali na dhambi. Simama kwa miguu yako. Simama, simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama. Simama. Karabosi. Oriabosandarabosi. Karabosaka. Ebosi karabosi. Ebosakarabo. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Anakuja kuwachukua watakatifu waliofua mavazi yao, waliokaa mbali na dhambi. Anakuja. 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 Umelitukanisha kanisa, umemtukanisha mchungaji wako kwa sababu ya dhambi yako na mwenendo wa maisha yako. Mimi sijui, lakini wewe unajua. Mchana wa leo, kuna imba unaimbwa Anajua kuimba wimbo? Waitikiaji na waimbaji, nani anajua kuimba wimbo vizuri? Unaanzaje? Nitamjua. Unaanzaje? Oria bosaka. Kwenye tenza laoni upo namba ngapi? Anza kutafakari maisha yako. Maisha yako wewe ndio unayajua. Injili imekuja kwa ajili wewe upone, wala usijisikie vibaya. Mungu anakupenda, ndio maana injili imekuja. Anataka kubariki, anataka kufanya wewe mtu tofauti. Amegundua dhambi ndio inakuchelewesha, ndio maana ameleta maneno haya. Rikarabosaka ramoshanda rabakoyasiki rebo shanda rabakosiki rebo shikarabakoryasaka ramasakariboshanda. Anza kutafakari maisha yako. Anza kuyatafakari maisha yako. Wewe ndio unajua maisha yako kuliko mtu mwingine yoyote. Wewe ndio unajua mwenendo wako kuliko mtu mwingine yoyote. Leo ni siku ya kutengeneza maisha yako. Leo ni siku ya kutengeneza maisha yako. Inua mikono yako juu. Wimbo umekosekana.
Amen. Asante, inatosha. Inatosha. Anza kutafakari maisha yako. Angalia maisha yako. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze Bwana. Maisha yangu chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba chunguza Bwana, Bwana unichunguze Bwana Yesu, nakuomba mwenendo wangu Bwana chunguze Bwana Yesu. Asante. Naomba kila mtu afunike macho yake. Funika macho yako. Funika macho yako, uwe mwaminifu. Funika macho yako. Funika macho yako. Alafu anza kuyaangalia maisha yako bila kuangalia cheo chako, bila kuangalia huduma yako, bila kujiona wewe ni mtu fulani. Weka nyadhifa zako zote, weka pembeni. Vyeo vyako vyote weka pembeni. Huduma zako zote weka pembeni. Weka pembeni kila kitu. Utaalamu wa kupiga vyombo weka pembeni. Uzee wa kanisa weka pembeni. Ushemasi weka pembeni. Uimbaji weka pembeni. Wenyekiti si ukatibu wote weka pembeni. Baki wewe kama wewe. Baki wewe kama wewe. Nataka baki mtu peke yake. Kila kitu ondoa. Baki wewe. Chunguza maisha yako. Yako mambo ya siri unafanya, wala hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wana mambo ya siri wako katikati yetu. Hayo mambo ya siri wasipoyatubu, kuna upanga unakuja kuwaondoa. Wewe unayefanya mambo ya siri, saa yako ya kutubu ni sasa. Kuna watu wanafanya mambo ya siri, wake zao hawajui, waume zao hawajui, ni siri yao. Kuna watu wanafanya mambo ya siri, mchungaji hajui, wako hapa, ni siri yao. Lakini ukiwatazama ni watakatifu wa Bwana, ukiwatazama ni watumishi wa Mungu, lakini wamejaa uchafu na maisha ya dhambi. Jisalimishe, wala sihitaji kukubembeleza, ni kwa faida yako, na hii ni neema tu imekuja. Jisalimishe mwenyewe. Unafanya mambo ya siri, wewe unajua. Sogea hapa mbele. Nikisema basi ni basi. Narudia mara ya pili. Unajua kuna mambo unayafanya hayampendezi Mungu, wewe unajua. Umekaa huko umetulia. Njoo.
Unafanya dhambi ya kujichua. Ni mwanaume unajichua. Unafanya masturbation, ni uchafu. Upo huko. Njoo. Unaangalia picha za ngono. Umeangalia mara moja mara mbili picha za watu wanafanya mapenzi, wazungu wanafanya seksi, wanafanya ngono, upo huko, njoo. Hii ni sauti ya upole sana inakuita. Kuna sauti nyingine mbaya inakuja. Unaficha uchafu, utakuumbua, utaumbuka. Ni heri ungekimbilia madhabahu uponye nafsi yako. Ni heri ungekimbia madhabahu uponye nafsi yako. Kuna dhambi za uzinzi na uchafu na uasherati katikati ya kanisa. Unajijua hujaolewa, unafanya ngono na kijana na mwanaume yeyote. Njoo hapa mbele haraka haraka. Unazini, unafanya romance na namna zote za uchafu. Njoo hapa mbele mara moja. Nakuita kwa mara ya mwisho. Unajijua unafanya mambo yasiyofaa na upo umejikausha, unasema hakuna anayenijua. Ulifanya sirini, lakini Bwana aliona sirini. Huo uchafu uliofanya Bwana ameuona. Inua mikono yako juu. Mungu akubariki sana. Leo Mungu anakuponya. Utakuwa sahihi, usifanye dhambi tena. Sema, ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimefanya mambo yasiyofaa. Wewe Bwana unajua. Nakuja mbele zako. Naomba Bwana unitakase. Naomba Bwana unisafishe. Naomba Bwana unioshe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, naomba unisaidie niweze kushinda dhambi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Napowagusa mikono hii Bwana, inaamini ya kwamba Bwana anakwenda kuwaponya. Ondoa uchafu wa kila namna na dhambi wazingayo kwa wepesi. Bwana ukawatakase, Bwana ukawafanye upya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Kundi la pili, unajijua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajijua kwamba wewe umeokoka, lakini unagundua hauko serious. Ni mpuuzi mpuuzi. Unaweza ukaamua ukafanya na unaweza ukaamua usifanye. Unachagua mambo yanayokuhusu labda ndio unaweza ukayafanya, mengine hayakuhusu ufanyi. Kuna mambo ulikuwa unafanya zamani, siku hizi umeacha kufanya. Wewe ni mlegevu, umepuuza kazi ya Mungu. Njoo hapa mbele. Yaani wewe unaweza unajiamuliaga tu. Unaweza ukaamua leo siendi. Uje hapa mbele utubu. Uje utubu. Vinginevyo hautaiona tofauti kwenye maisha yako. Watu walegevu hawatamiliki baraka za Bwana.
Watu wavivu hawatauona uzuri wa Mungu maishani mwao. Watu ambao wanajiamulia wanavyotaka hawataona wema wa Mungu. Saa inakuja wale watakaostahili peke yao ndio watakaosimama. Wale wenye tofauti peke yao ndio watakaomiliki. Kama tofauti haipo kwako, hauna sifa ya kumiliki. Inua mikono yako juu, anza kujiombea mwenyewe. Kabla sijakuombea, unajua toba nzuri ni ile ambayo mtu anaomba mwenyewe, analia mwenyewe. Ndio toba nzuri, ndio toba tamu. Toba ya kulia mwenyewe. Na mimi nakuruhusu, ni heri ulie leo. Una heri unayelia leo. Ipo saa inakuja hautapata nafasi ya kulia. Kabla sijakuombea, nataka nione mwenyewe unatubu, unaomba rehema, unamhitaji Bwana akusaidie mwenyewe. Sioni watu ambao wamemaanisha kuomba. Ko serious. Ko serious. Unataka Mungu akusaidie mkavu kiasi hicho. Haujutii ubaya, haujutii makosa. Nikorobosandarabashika. Yerobosekerebebekondarabosi. Ekoriaba, vuguvugu watatapikwa. Vuguvugu watatapikwa. Ni heri ungechagua moja, ukawa moto ukawa baridi, maana vuguvugu watatapikwa. Hakuna kinyonge kitakachourithi ufalme wa Mungu, hakipo. Ikorobosiki remashandarabakoria sika ekora. Kanisa simama, kanisa simama, kanisa simama. Nataka nione kila mtu anaomba. Tumepungukiwa wote, tumepungukiwa wote, wote na mapungufu. Naomba mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana nisaidie, nimejaa visingizio, nimejaa excuse nyingi, nimejaa dharura nyingi. Tubu kanisa, kanisa tutubu wote, kanisa zima tutubu mbele za Bwana. Tumwambie Bwana, tumeacha kazi yako, tumeiacha. Tumeelekea mambo yetu, tunakimbizana na mambo yetu, tumeacha ibada, tumeacha utumishi, tumeacha, tumechoka. Kila mtu aseme Bwana naomba unirehemu. Kila mtu aseme Bwana naomba unirehemu. Ikarabosa karabosi. Rema shanda rabakuri abosiki. Erabo shanda rabakuri siki. Katika jina la Yesu Kristo, inaachilia uweza kwa watu hawa. Bwana waguse. Bwana badilisha maisha yao. Badilisha mienendo yao. Tengeneza Bwana. Tengeneza Bwana. Tengeneza palipoharibika. Tengeneza Yesu. Tengeneza Bwana. Wanaitaka tofauti. Wanaitaka tofauti kwenye maisha yao. Nami naachilia kibali cha tofauti katika jina la Yesu Kristo. Amen. Rudi ukakae. Kama ni mgonjwa sogea. Mgonjwa. Mgonjwa sogea.
Wainjilisti ambao tusaidie kuomba wagonjwa. Wainjilisti tusaidie kuomba wagonjwa na wazee wa kanisa. Baba, katika jina la Yesu, naita uweza wako Bwana. Hapa kuna udhaifu, kuna udhaifu wa mwili hapa Bwana, tunalitia jina lako. Sababisha uponyaji hapa Bwana, sababisha uponyaji hapa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa ninaivunja kwa jina la Yesu. Mateso, achilia binti huyu, achilia kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Maumivu na magonjwa ya kila namna yakakuachilie kuanzia leo, ukae mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo naachilia uzima, naachilia uponyaji katika jina Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki sana. Anza